Katika episodi iliyopita tuliona kwamba mume wa Isabella ambaye ndio mkuu wa kitengo katika kambi hii amepewa oda ya kwenda kufanya mauaji, lakini kabla hajaondoka alikuja huku kwenye seble na kumwangalia mtoto wa jamaa ambaye alikuwa ni spy na kumcheki, then akaondoka zake. Baada ya muda kidogo, baba wa mtoto akaja akamuuliza, vipi unaendeleaje? Mtoto akajibu, baba, mimi hapa naogopa, kama vipi ikiwezekana tuondoke. Huku upande wa pili Isabella akawa hawezi kulala kutokana na usingizi kwa hauji, akimwaza jamaa, akaona ni bora ainuke aende huko huko sebleni awezi kuongea walau maneno mawili, lakini jamaa alimuona akamwambia, hapana, nenda chumbani kwako usije ukanitafutia matatizo. Jamaa ikabidi ashuke aende kwa mwanawe, lakini kipindi anaenda kwa mwanawe akakutana na yule mlinzi wa mara ya kwanza kabisa, akamstua na akamsimamisha, akamwambia, wewe nakuona unazengana zengana sana na mke wa bosi, sasa ngoja taarifa zako nizifikishe kwa bosi ili uone nini kitachokuja kukukuta. Huku upande wa pili tunamwona Isabella akiwa analia vilio ambavyo havimuishi. Kiuhalisia ni kwamba Isabella alikuwa tayari amezama kimapenzi kwa mshikaji. Mshikaji akapita eneo hili akamkuta Isabella analialia. Akamuuliza wewe vipi, lakini akawa hajibu, akasema okay, so kesi. Kwa upande wa pili sasa tunamwona boss au mume wa Isabella akiwa anapokea simu. Baada ya kupokea simu akawa anapewa maelekezo, huyo mgeni aliyokuja nyumbani kwako ni spy. Sasa baada ya kuambiwa ni spy, akaanza kuvuta hisia kwamba ni jinsi gani atakavyokuja kuwaua, atawachukua, atawapeleka polini na kuwashuti risasi. Kumbuka hizi ni hisia, sio kama ni ukweli. Bado akawa anaendelea kuongea na simu na huyo mtu ambaye alimpa taarifa kwamba unakaa na mtu ambaye ni hatari sana katika hiyo nyumba. Baada ya kupata ukweli na kusikia taarifa hizo, alichokifanya ni kuchukua mabegi yake na kuja chumbani ambapo alimkuta Isabella akiwa amekaa na hakulala kwa sababu ilikuwa ni usiku. Alichokifanya mume wa Isabella ni kuweka mabegi yake vizuri na kuja direct kwa Isabella ili aweze kumuuliza maswali machache. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza ni kwamba una mustakabali gani juu ya huyu mgeni aliyokuwepo humu ndani, lini ataondoka na anakaa hapa hadi kwa muda gani? Kipindi hicho anamuuliza maswali hayo alikuwa tayari ashajua ukweli, lakini Isabella akaona kwamba huyu kama ananizingua zingua. Alichokifanya Isabella ni kuinuka katika kitanda na kuondoka zake sebleni. Wakati huo tunamuona jamaa yupo akiwa anashangaa shangaa. Ghafla akaja bosi, akaja akamstua, wewe unafanya nini katika eneo hili? Akamjibu hapana, akamwambia sasa leo ndio ile siku ambayo nilikupo naisubiria kwa muda mrefu sana, sasa inabidi hebu twende huku ukajionee nini nachotaka kukufanya. Jamaa akawa haelewi anapopelekwa sehemu gani, akamwambia twende, akawa anamshusha chini ya jengo ambalo hilo jengo kwa chini kulikuwa ni sehemu ambayo wahalifu au watu wote ambao wanaokamatwa ndio huwa wanapelekwa. Jamaa alipofika tu kwanza akakuta harufu moja ya hatari, ikabidi azibe pua, lakini haikusaidia. Akamwambia unamwona huyu? Huyu alikuwa ni kama house manager, nilikuwa namwamini kwa vitu vingi sana, lakini mwisho siku alikuja kunifanya vitu ambavyo sivielewi, na ndio maana yupo huku. Sasa hii hali iliyomkuta huyu ndio nataka ikukute na wewe. Sasa jamaa ikiwa bado haelewelewi, maana anaambiwa kwamba huyu alikuwa ni house manager na ameweza kumfanyia kitu kama hichi, na yeye amekuja hapa akidai kwamba amemleta mwanawe kwa sababu alikuwa anaumwa. Akamwambia hebu sogea kwanza hapa, wewe unajikuta kama ni afisa, unavaa tai na kufanya vitu unaonekana uko very smart. Sasa mwisho wako umefika. Ghafla yule jamaa akakurupuka na kumvaa yule spy. Baada ya kuona ile situation inatokea, mume wa Isabella akaingilia kati ile swala na kuanza kumpiga sana na vitako vya bunduki. Hii ni kutokana kwamba yule jamaa alikaa muda mrefu sana humu ndani, kwa hiyo ikawa kama amerukwa na akili, so akimwona mtu anakuwa kama vile anachanganyikiwa na kutaka kumuua. Pale pale mume wa Isabella akamvuta yule spy na kumwambia, sasa nataka uniambie aliyekutuma na kuja hapa ni nani, niambie, la sivyo na kuua sasa hivi. Yule jamaa akasema hapana, hamna mtu yoyote mimi alionituma, nilipita hapa kwa shida zangu tu. Lakini mume wa Isabella akawa haelewi. Tukutane katika episode ijayo.